Kwa kweli siku ya leo ni aina yake na ina history kubwa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri ahbabu Rasul. Nakusudia sasa kumkaribisha shekhe aweze kuongea nasi. Sheikh Yusuf, kuna jambo nataka niseme leo. Tumekushakutana sana, tumekushaongea sana, lakini sijawahi kusema. Hata leo tumekaa sana sijasema, lakini leo hii niseme kwamba hapa ulipo ni mahala ambapo panataalaki na wewe kwa 100%. Nasema hivi kwa sababu nina historia niliwahi kuandikiwa na marehemu Mufti juu ya Sheikh Isa Hidaru. Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana marehemu Mufti, na ninafikiri bila kukosea ndio chimbuko lako mahala pale. Kwa hiyo marehemu Mufti na Sheikh Isa Hidaru walikuwa ni marafiki sana na walikuwa wakiamiliana kwa mambo mengi sana. Ndio maana tulikuwa tukisema kwamba inapofanyika shughuli ya Sheikh Isa Hidaru na siku hiyo shughuli ya Sheikh Isa Shinyanga, na sisi tunahitaji tuhudhurie mahala alipokuwa rafiki wa mzee wetu, shughuli zinatubana. Kwa hiyo hata familia ya Mufti inapokuwa ikienda mahala pale, hawana nyumba alikuwa akifikia ila mahala pale. Kwa hiyo tunakukaribisha sana hapa ni nyumbani, na ninapenda ulifahamu hilo, liongeze uzito wa mahaba kati yetu kwamba hatukung'ang'ania sana ila tulijua na hatukutaka kuambia mapema. Sasa tumekwambia kwamba sisi ni katika ahli wako inshallah. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Sheikh Yusuf ana msafara wake alioambatana nao, takriban wapo karibia 25. Niombe bila taklifu wote 25 tuliofuatana na Sheikh Yusuf tusimame pamoja ili Waislamu waone Sheikh Yusuf amefuatana na watu gani inshallah. Huo ndio msafara. Kila mahala anapokwenda Sheikh Yusuf, hawa ni watu ambao wanafuatana naye kila mahala anapokwenda, ni vijana wake, ni watu wake karibu katika mambo ya kheri. Kwa hiyo ni ndugu zetu wametutembelea siku ya leo na wameamua kushiriki nasi katika shughuli hii tukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Inshallah tukae. Sheikh Yusuf, umma ulioko mbele yako ni sehemu kidogo ya Waislamu wa mtaa Mufti Issa Shaaban Simba ulio chini ya mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Mtaa wetu una takriban misikiti 8. Mkusanyiko huu tuna ada kila Jumapili Waislamu wa mtaa huu kukusanyika sehemu moja kwa ajili ya kufanya jambo la kheri. Tulijianzishia utaratibu wa Waislamu bila taklifu kujitolea shilingi 2,000 kila wiki kwa lengo na madhumuni ya kusaidia harakati za maendeleo ya kiuchumi katika misikiti yetu. Alhamdulillah, sasa tupo katika mzunguko wa 4 na hii ni wiki ya 7.
Wiki ya saba.
Jambo hili limesaidia mambo mengi. Sasa katika mtaa wetu madrasa nyingi zinajengwa na misikiti mingi ambayo ilikuwa haijajengwa sasa imejengwa, iliyokuwa imekwama kwa muda mrefu sasa inaendelea vizuri. Ndiyo maana leo hii tupo kwa kazi hiyo, na ni kazi ambayo kila Jumapili tunaifanya. Sasa uelewe uwepo wako hapa shekhe, si kwa sababu tu Waislamu wamekuja ili wakusikilize, ipo siku maalum watakuja kusikiliza, lakini leo hii inshallah tunakushukuru kwa kukubali kwako kushiriki nasi katika kheri hii kwa pamoja na mapenzi yetu kwako. Inshallah Dua zetu zote kwako, Mwenyezi Mungu akulinde na familia yako na akupe umri mrefu wa taa katika kusimamia harakati za dini. Niseme ni nadra sana Tanzania, haya maneno nayarejea niliyasema Ngarenaibo. Tanzania tuna mashehe wengi wengi sana, na Tanzania ina Waislamu wengi sana wanahitajia mashehe, lakini kati yao ni mashehe wachache sana wanatembea kujua haja za Waislamu katika maeneo yao. Siri tumeigundua sisi ya Sheikh Yusuf huko Longido tulipokwenda, mahala ambapo ukifika huwezi kuamini. Wakati unakwenda tunaambiwa humu au kwenye vipindi vya utalii huwa tunaambiwa kuna watu wanaishi na wanyama porini bila madhara, bila ugomvi. Kule Ngarenaibo kule njiani pale kuna pori. Wakati tulikwenda usiku hatukuona, lakini tulivyorudi tumepita mchana tulikutana na wanyama wengi sana. Ndipo mahala alipokaa kina Shekhe Ole Nur. Simama Shekhe, ulikuja wiki ile, mwezi ule au mwaka ule. Huyu ndio kiongozi wa Wamasai Tanzania nzima na Wamasai wa Kenya na Tanzania wote, huyu ndio kiongozi wao. Masuala yote ya kimila, masuala yote ya kinini wanakuja kwake ili aweze kuwapa mwongozo na kusuluhisha. Sasa kiongozi huyu kaingia katika Uislamu na kuna Wamasai wengi wameingia katika Uislamu, kazi iliyofanywa na Shekhe Yusuf Kidawa. Na huyu bwana amefuatana na katibu wake, na kuomba usimame Shekhe, umekaa mbali sana. Katibu wa Wamasai wa Waislamu kule Ngarenaibo Longido, na wamekuja na ustadhi wao. Nilivyomuona shekhe huyu kule Ngarenaibo ametoka Dar es Salaam, ameacha maghorofa, ameacha mambo ya town, ameenda kujichimbia kule na ameridhika na naona raha sana, kitu ambacho mimi siwezi mwana.
Allahu
Lakini wallahi shekhe kakubali kwenda kukaa kule na ndugu zetu hawa, anasimamia neno la dini. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, na kila anachokifanya Mwenyezi Mungu ambarikie katika maisha yake. Nisimalize muda ya kusema kuhusu Sheikh Yusuf ni mengi, lakini sasa nikuombe Sheikh moja kwa moja nikukaribishe uongee na Waislamu. Karibu tafadhali. Eti anauliza tena tuzungumzie nini? Na haya Sheikh, umesikia?
Jambo letu.
Tuzungumzie jambo letu hili, hizi harakati za kuchangia Waislamu kutoa fedha zao kwa ajili ya kuendeleza harakati za dini. Ndio hilo. Sawa.
Na mwingine atachomeka mwenyewe. Taalamu. Hiyo ni si kichwa cha habari tu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inaingia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Zima.
Alhamdulillah wala hawla illa billah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jambo la kwanza kabisa tunashukuru Allah ambaye ametupa mambo mengi, uhai ambaye hakuna anaweza kuumiliki na uzima wa kuwepo hapa tunasikilizana, yote ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, fikra yenu ya kutualika sisi ahbabu Rasulillah
Sallallahu
kushirikiana na nyinyi katika siku ya leo katika ibada hii, tunawashukuruni sana. Tunafahamu mnatupenda, lakini baada Tuma kidogo nilizungumza jambo kuhusiana na Sheikh Shaaban Simba.
Tayeb.
Hija yake ya mwisho Sheikh Shaaban Simba tulikuwa pamoja, nikajifunza mengi kutoka kwa mzee yule. Moja ya mambo niliyojifunza kwake makubwa ni tawadhu, unyenyekevu. Lakini jambo la pili ni kasi yake ya kufanya ibada. Ilikuwa inatushangaza wengi kule namna Sheikh Simba unapokwenda mahala ukadhani kwamba hapa ni pagumu, huwezi kumkuta mtu mzima sana alafu mgonjwa, unamkuta Sheikh Simba yupo pamoja na masahafu anasoma sana Qur'an. Na ukiamka usiku kwenda Masjid al-Haram unaweza ukaona kama pia huwezi kumkuta mtu mzima sana, lakini ukienda pembezoni mwa Al-Kaaba utakuta Sheikh Simba kakaa anasoma Qur'an.
Zima feni.
Zima feni.
Sio speaker.
Mzee yule nikamfahamu sana katika nafasi yake ibada, alikuwa hana wakati wa mazungumzo. Utazungumza naye kidogo, lakini baada ya muda akachukua Qur'an akaendelea kusoma, na anasimama usiku sana, pamoja na kwamba alikuwa na mguu mbovu, alipata matatizo mguu ya sukari, ni mtu mzima, lakini hakika jitihada yake katika ibada ilikuwa inatushangaza. Hata maulid aliyofanya Mina, ukileta sasa alaka baina ya mimi na Sheikh Simba, naona alaka kubwa inaweza ikawa katika ile safari yangu ya hija.
Tayeb.
Katika maulidi yale aliniteua mimi kuwa ndio mzungumzaji katika viwanja vya Mina, maulidi ya BAKWATA, alinifanya mimi ndio mzungumzaji mkuu wa kutoa dawa katika hadhara pale, na nina imani katika kanzu zake za mwisho kununua akiwa maeneo ya Mina, moja ya kanzu zake ni kanzu ambayo alinituma mimi nikamnunulia. Kwa ni mzee wetu, Allahumma ghafir lahu warhamhu.
Amin.
Baada ya hapo tumepita hapa tukasoma, sisi tumesoma, tumeyasoma maneno tunaweza kuyaona kwa macho. Msikiti wa Mufti Shaaban Simba unaonyesha ni msikiti ambao unajitambua, na bila shaka ni kwa sababu kuna viongozi wanaojitambua. Lakini kwa niaba ya wote, bwana huyo amesema zungumza mambo yetu. Hapo umenitega sana, manake mambo yenu, nilipotazama mambo yenu hapa ni harakati.
Naam. Tayeb.
Kwa tuzungumze harakati. Tukizungumza hivyo basi twendeni kwa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali anasema idha faqadat sittatun khisali fi nnasi taqallabat nnasu ala nnasi aiqa, yakikosekana mambo sita kwa watu, basi hao watu watageuka kwa watu wengine kuwa watu.